Kolongoni kwa sababu nimeanza masomo na kule ndio kuna stima. Hapa Mikiriani hatuna stima. So kile chombo kinaitwa laptop ama kompyuta ile ndogo inahitaji moto. So nikawa naenda Kolongoni kufanya mtihani wangu kwa hiyo chombo cha laptop. Nikiwa njiani nikasikia kuongea na mchungaji wetu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikaja kwa uzito sana. Hata jana nilikuwa na hilo neno, japo halikulipata vizuri kwa mtandao. Nafikiri kesho nitarudia hilo neno. So nikasikia kwamba linatoka na uzito mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jana niligusia kidogo kwa mtandao, lakini ijapo kuna maneno mengi ambayo naweza kuhubiri, nimesikia tu watu wa Mungu tuweze kujua ni kwa nini ahadi za Mungu hatuzioni maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wangetaka kuona ahadi za Mungu zikitimia maishani mwao? Nataka uone kile Mungu aliahidi ukione maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho Mungu aliahidi, kwa nini hakitimii? So kuna baadhi ya mambo ambayo tutayaangalia leo, atatupatia ni kwa nini zile ahadi za Mungu ambazo Bwana amezinena, ni kwa nini hatuzioni maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jana nikawa linawekwa na uzito mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba na ishara hizi zitafuatana nao hao wanaoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Marko 16 kuanzia 17, Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana nao hao waaminio kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe. So nitasoma ama kama kuna msomaji amepata, tafadhali. Microphone nyingine iko wapi? Kama kuna msomaji amepata, Marko 16 17 hadi 20.
Haya, tumepapata.
Soma kwa haraka.
Haya, tukasome. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata watakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu
Tosha hiyo, tosha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ahadi ya Mungu ama hakuna? Anasema watakaomwamini yeye kwa jina lake watafanya nini? Aha, kwa jina la Yesu tutafanyaje? Tutatoa pepo, tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Ni ahadi ama si ahadi? Yeyote ambaye amemwamini Yesu, ishara hizi zitafuatana nao. Sasa swali ni kwamba sote tumemwamini Yesu, mbona hizo ishara hatuzioni? Wangapi wanajiuliza swali kama hili? Haujapata jibu. Mbona niambiwa nikimwamini Yesu na huyo Yesu nimemwamini na sizioni? Mbona siyaoni haya mambo? Na niliambiwa nimwamini Yesu nitaona, na hivi nimwamini na haviwi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wanajiuliza swali kama hili? Si huyo Yesu alisema atakayemwamini izime alafu iwashe wakati nasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. So mimi ni mmoja wao ambaye nilikuwa nikijiuliza mambo kama hayo. Wewe Bwana Yesu ulisema Marko 16:17 kuendelea kwamba nikikuamini wewe kwa jina lako hizi ahadi hizi ishara hizi zitakuwa, mbona sizioni? Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka mwaka wa 2014 nilikuwa nimetoka kule Malindi. Nilikuwa najiuliza haya maswali kama wewe vile unajiuliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nikaambia Mungu, nimechokana na Upentekoste. Nimechokana na nini?
Pentecost.
Yaani unaonekana kama wewe una Mungu lakini mambo yaenda sivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeokoka lakini weka mkono utake kuongeza hata na mguu katika jina la Yesu na haviwi. Katika jina la Yesu hala haviwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nimechokana na hiyo hali ya kwamba Najiona niko kiroho, lakini zile vile Mungu alisema sivioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka 2014. Bwana asifiwe. Na nikamwambia hivi Mungu, mimi sasa ninarudi tena mtoto wa Nasari ambaye sijui lolote, anza kunifundisha kuanzia sasa. Bwana asifiwe. Hapa ndipo alikuja mama kutoka kule kwa kanisa Madumo, ana matendeguu, matendeguu. Kwa mara ya kwanza matendeguu, miguu yote ina matendeguu, akapona hapo kwa hapo. Hata hivi leo ni mzima, hana matendeguu. Maana nilimwambia Mungu nimechoka na huu kawaida, naenda kanisani nasema nimejazwa na Roho, naongea na lugha na shana raba, nafanya nini, lakini hakuna kitu kinafanyika, nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamechoka na kawaida? Unataka uone Mungu. Pia mimi nilikuwa na hiyo kiu. Wengine hawana haja. Wengine hawana haja. Niseme mikono sioni, wengine hawana haja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika kutafuta ni nini inaenda mbaya, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikagundua kwamba ijapo Mungu amesema na ishara hizi zitafuatana wale waamini, kitu ambacho kimekosekana ni kwamba kuna kiwango cha imani ambacho hatujafikia. Bwana asifiwe. Sote tunaamini, lakini kuna kiwango cha imani ambacho tunangojelewa. Wewe unasema una imani, lakini kulingana na taratibu za mbinguni hata niwe haiko kabisa. Maana ikiweko, umeambiwa hata kama ni ndogo kama chembe ya haradali, utawaambia mlima ung'oke na ukatupe baharini, iwe hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama chembe ya haradali inaondoa mlima, Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana vile ilivyo, tunayo kabisa hii imani. Kama hiyo kidogo inaondoa mlima, je, tunayo kabisa? Inaonekana hakuna, maana hiyo ndogo ikiweko inaondoa mlima. Bwana asifiwe. Nikasema kanisa la Bwana sharti tuelewe, sharti tutafute ni kwa nini hizi ahadi ambazo zinaongewa na Biblia hatuzioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nikaja nikaona kwamba ni lazima kuna kiwango fulani cha imani ambacho tunatarajiwa na Mungu tukifikie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunatarajiwa tufikie kiwango fulani, ndio sasa yale ambayo yameahidiwa, zile ahadi ndio tuzione. Kwa hiyo unasema unaamini ndio, lakini kile kiwango hakijafikia kiwango kile cha imani ambayo inatarajiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna kiwango fulani cha imani tunangojelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema imani ikikosa matendo imefanya nini?
Imekufa.
Kwa hivyo wewe unasema una imani lakini haina matendo. Maana ikiweko umeambiwa hata kama ni ndogo kama chembe ya haradali inaondoa mlima. Kwa hivyo imani unasema unayo, lakini imani ulionayo haiondoi mlima, maana haina matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema imani ikikosa matendo imefanya nini?
Imekufa.
Imekufa nafsini mwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kuanzia leo ujue kwamba ile imani ulionayo haifanyi miujiza, maana kuna kiwango fulani cha kumwamini Mungu ambacho hujafikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika Zaburi ya 91 anzia mstari wa 9 kwa haraka hadi 11. 91 anzia 9 hadi 11. Ndio tutajua kama unamwamini Mungu ama una kimbilio zako zingine. Wewe unasingizia kwamba mimi kimbilio yangu ni Yesu, lakini ukishikwa. Endelea.
Zaburi 91 mstari.
Wa 9 hadi 11.
Okay. Haya tukasome. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu.
Haifanyi hiyo.
Haifanyi.
Umewakisha.
Hiyo ni hali. Okay. Haya ni sawa. Kwa kuwa okay. Haya. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa basi tukaanze tena. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna neno hapa linasema ukimfanya yeye aliye juu kuwa makao yako, ukimfanya yeye aliye juu kuwa kimbilio lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ndicho kiwango ambacho nakiongea sasa. Hujafikia hicho kiwango cha kumwamini Mungu kwamba Mungu ndiyo kimbilio lako. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akiwa mgonjwa waanza na wapi? Kimbilio lako ni nini? Kwa gandu kwanza ndio sasa. Hata hivi tayari tena kuna mwingine alikuwa yaani una kimbilio lako wewe, si kwamba ati kimbilio lako ni Mungu. Kikiumana ndio tutajua kimbilio lako ni wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku Giriama kuna mapanya ambayo yanaishi kule msituni, tunaita matali. Nyinyi ambao hamjui hii nasikia iko tamu, mimi sijaionja lakini nasikia iko tamu sana. Inafanya mashimo kwa ardhi, inakaa huko ndani. Lakini ikiwa hapo ndani usifikirie ukianza kuyachimba utayapata. Yametengeneza mahali pa kutokea kimbilio. Sisi Wagiriama tunaita tulu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So wewe kama unazitafuta hizo panya za msituni zinaitwa matali, nasikia ziko tamu sana. Mimi sijaonja lakini nasikia ziko tamu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa zina kimbilio zake, zimetengeneza kimbilio, zikishtuliwa zina pale zinakimbilia. Na kila mwanadamu ana kimbilio lake. Lakini sisi watu wa Mungu tunaambiwa tumfanye yeye aliye juu kuwa nini? Kimbilio. Mbona watu wanaimba Yesu ni kimbilio, Yesu ni kimbilio, Yesu ni kimbilio. Una kimbilio hiyo naenda kuimba uwe kakifungwa kabuti. Poleni ya mtandaoni kama hicho Kigiriama kinawapita. Nasema waimba Yesu ni kimbilio lako, lakini wakati kimeumana ndio tutajua kimbilio lako ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana anatungojea katika kiwango fulani cha imani, tumtumaini kwamba lolote litakalotokea tutamkimbilia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi huwa tunajaribu kule kwingine kwingine mpaka kushindwe ndio tumjie Yesu. Sasa hivyo huwa ni kimbilio lako kweli? Kimbilio ni pale unaanza napo kwanza, ndio kimbilio. Sasa tunaanguka mtihani. Ahadi za Mungu amesema ataagiza malaika, lakini malaika wa Bwana hawatumwi, maana una kimbilio yako na yeye anakungojea mpaka pale utakapofikia kwamba umemfanya kimbilio, ndio ataagiza malaika wakulinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku nimepigiwa simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu amehangaika, lakini yeye amejaribu, amenitafuta akanikosa, nikawa kwenye ibada ya mtandao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baadaye akanipigia asema, Pastor, nimekutafuta hata imebidi nikaenda kuchukua madawa chemist, lakini hatukatai, tunaenda hospitali, lakini unaanza na unakimbilia wapi kwanza? Tulipoomba hiyo jana, kichwa kilikuwa moto, mtoto alikuwa anasema, Pastor, umemaliza maombi, Huo mwili moto umeisha, mtoto amerudi yuko sawa. Yaani alishangaa.
Amen.
Wewe unataka ukiomba Mungu asikie na hata hujamfanya kuwa kimbilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu, mwambie mwenzako ni ngumu, si rahisi
Si rahisi.
kumfanya yeye aliye juu kuwa makao yako. Bwana asifiwe. Mimi unayeniona mimi naitwa Make Salama, basi huyo mkwe wangu huyo aliyemsema Make Salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliongea na mdomo wake, ni bibi yangu tumeenda huko huko kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni story ndefu, lakini akasema huko kwenu nakujua, maana nilikuja. Na ujue hata hivyo alikufa hapajui hapo, lakini akapahesabu kila kitu vile palivyo, vile unavyopaona. Nikasema basi alikuja kweli huyu, basi alikujaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza haya maneno. Mimi nimepata watu wawili ambao wameongea kwamba wanaona malaika wakiwa wamesimama. Mimi nimelala. Watu wawili, wa kwanza ni mkwe wangu na mwingine ilikuwa ni mpangaji mwenzangu. Naishi nyumba moja na mchawi. Na huyo mchawi naye akasema, sasa mkwe wangu anasema nilikuja huko kwenu, usishangae nyumba kenu kanaangalia hivi, ilikuwa ni chengoni hapa, ilikuwa ni boma mpya. Kwa hivyo nilikuwa nimeweka zile design zile za vinyumba vya makuti matupu, mongo afisi zile. Mdomo unaangalia huku, mdomo ni mlango. Haya. Mwambie mwenzako Kiswahili si chetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema alipofika hapo mlangoni akaona watu wanaimba na wanapiga makofi humo ndani ya hicho kinyumba, wamevaa nguo nyeupe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaongea, niko na bibi yangu yuko hapa na mimi niko hapa. Anasema nilikuja huko kwenu, lakini nilipofika hapo mlangoni nikaona watu wamejaa hapo kwa nyumba wanaimba na wanapiga makofi, wamevaa nguo nyeupe. Ni akina nani hao? Aulize ni akina nani hao?
Malaika.
Kuonyesha kwamba ni malaika. Alipokuwa amesimama hapo mlangoni, baada ya muda anasema kulikuja nguvu mpaka nikaanguka. Unaangushwa na nini? Na wewe ni mwanaume. Alipokuwa ndio anajitafuta sasa kupata nguvu. Kuna nyumba ilikuwa anajenga, hiyo ilikuwa ni ile ya kuhamia, ile Mungu afisi. Kulikuwa kuna nyumba hapo najenga ya room mbili na sitting room. Anasema alipoingia kwa hiyo nyumba, anasema kuliwakataa tangu nizaliwe sijaona. Na kuanzia hiyo siku akaanza kubadilika lugha, akaanza kuongea lugha ambazo hapa duniani, akafa. Mkwe wangu, mkwe wangu. Hata hivi basi wewe mama Salama sema wewe ndio ulimuua baba, wewe. Wewe ndio uli. Sasa ulikuwa umekuja kufanyaje wewe? Umeona malaika? Alikuja kuona vitu visivyoonekana na watu. Akaenda mkwe wangu akaenda. Ulizalia bibi lakini ulikuwa umekujaje? Ni sawa umenizalia bibi lakini ulikuwa umekujaje? Haya, ribe huko. Poleni. Akawa bibi yangu anasikia anajua ni ukweli. Haya, ribe huko na Kaloleni vya ni umbali gani? Lakini hapa alikufa hivyo hivyo bila kupakanyaga, lakini alipasema vile palivyo, palipo na mti mudhanze, kulikuwa na mudhanze, akautaja kila kitu. Ni mtu huyo. Auliza ni mtu huyo. Yaani nilisema kimoyo moyo, Mungu nisaidie. Nikiondoka hapa mimi, huyu mtu aina gani huyu? Tena nimeoa mtoto wake. Hiyo ndio siku niliacha mwake salama mpaka hivi majuzi ndio Mungu kwa rehema za Mungu. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo siku nilisema shi marashi. Shi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anaagiza malaika, ni kweli. Kule Malindi tulikuwa tunaishi na mama anaitwa Make Zawadi. Nyumba zile za milango ya nje. Yeye anachukua room mbili za mlango wa kwanza, alafu room ya tatu ni yetu. Yeye naye akaongea haya ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Nimefikisha watu wawili wanasema tumeona vitu ambavyo huyo naye nilikuwa nimetoka lunch kazini nimekuja mchana na baiskeli yangu ya Phoenix. Phoenix basi ilikuwa wakati huo ni kama Baiskeli ya Phoenix basi wewe ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So nimekuja lunch, sikiza vizuri na umfanye Yesu kwa kimbilio. Hayo matatizo yote yatakuwa yanakuishia. Kama unalindwa na malaika, kama unalindwa na malaika, kama unalindwa na malaika utakuwa na shida gani tena? Hata gari ikaanguka tena uko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Natoa ushuhuda kwa sababu wengi wetu twaja kanisani lakini hatujamfanya Mungu kuwa kimbilio. Kwa hivyo unateseka maana umokovu, lakini kuna kiwango unangojelewa cha kumwamini Mungu hujafikia. Bwana Yesu asifiwe. Mama Zawadi, nimekuja lunch, akaniita, akaita wapangaji wengine, wakaniambia hebu twendeni huku nyuma huku. Kumbe na mchanga mwenyewe, yani mimba 3 4 hivi. Mchawi tayari mama kama kachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukaenda nyuma hiyo nyumba. Tukafika huko nyuma, akasema njoni. Tukaenda mpaka pale dirishani kwangu. Dirishani kwangu nilikuwa nimeweka maua. Maua maua hapo kwa dirisha yangu na maua maua nimeweka maua maua. Akasema nimewaita maana tangu aje huyu Daniel huyu. Wakati huo si mchungaji, mshirika tu wa kawaida, lakini nimemfanya Yesu kuwa kimbilio. Akasema tangu aje huyu, hapa dirishani kuna simama mtu ambaye si wa kawaida. Bwana asifiwe. Hapa dirishani kwake kuna simama mtu ambaye si wa kawaida, amevaa nguo nyeupe, na kila nikijaribu kumpiga hilo jiwe linaishiwa na nguvu, linaanguka hapa. Haya mawe haya yote basi ni mimi haya. Wewe unapiga huyo mtu haya. Wewe unapiga huyo mtu lakini hapigiki. Ni nani huyo ambaye hapigiki? Nauliza, nani huyo ambaye hapigiki? Anza kuanzia leo, inua kiwango cha kumwamini Mungu, mfanye Yesu kuwa kimbilio, mfanye Yesu kuwa makao yako, uanze kupata zile ahadi ambazo amezinena. Shida yako wewe hujamfanya Yesu kuwa kimbilio. Umebaki tu alipe. Yesu. Lakini kuna kule unaanza kwenda kwanza. Sasa niulize hivi. Haya, nauliza swali mimi. Zamani hizi boma zetu sasa hizi zina zile vyoo zile za kujenga. Lakini zamani ulikuwa unaingia kwa boma, wale wazee wanaenda misituni, lakini wale watoto wanalimiwa kanjia, unaweza kuona njia, kumbe si njia. Kamelimwa huko kanjia mpaka huko mwisho, watoto wanaenda wakijisaidia. Watoto wanafanya nini? Sasa nauliza, mgeni amekuja, anapita, aone ni mjuaji, aone ashike hiyo kinjia ambacho kilima watoto waenda kufanya nini? Aone ndio njia hiyo, ashike hiyo. Akifika huko mbele ni vizuka vya watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa amenipita, hakunipita. Akaona hii ni njia. Amefika huko mbele ameona nini? Vizuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vyoo ni hivi juzi juzi. Mimi na hiyo miaka ya 70 70 74 75 ni kinjia kinalimwa huko mbele. Haya, kazi yako basi. Kishika utajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu aje ashike hicho kinjia awe hata kuuliza njia. Aende mpaka huko mwisho akaone vizuka ndio aanze kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akirudi hapa akikusalimia wewe utasemaje? Na amekupita. Watu useme ameenda ameona vizuka ndio amekuja ndio anakusalimia. Wewe utasemaje? Unamwambiaje mtu kama huyo? Umepita na hapa ukaona unajua. Kumbe hiyo njia umeshika huko mbele ni watoto kwenda kujisaidia. Hivi ndio unanisalimia uniulize njia. Nitakwambiaje mimi? Na hivyo ndivyo tunamfanya Yesu wengi wetu. Shida ikitokea unaenda kule, umempita hapo hukumpita.
Umempita.
Hivyo umemwona anaweza huyu? Nasema ungempita umeona anaweza? Umeenda huko huko umegonga mwamba ndio unamrudia Yesu. Anasemaje huyo Yesu? Nasema huwa anasemaje huyo Yesu? Baada ya kwamba umeenda huko na huko umeshindwa ndio umekuja kwake. Ulipompita hapa mara ya kwanza ulikuwa unajua anaweza? Umemdharau ama kumdharau? Hivyo ndivyo ilivyo. Ukishikwa na shida, ukianza kuendea vitu vingine, hakuja kwa Yesu shida, Yesu anaona umemdharau mara ya kwanza, kwa nini uliniacha? Si uliona utasaidika huko. Sasa umeshindwa huko ndio unakuja. Hujamfanya Yesu kuwa kimbilio. Ndio maana tunateseka wengi. Kwa sababu gani? Ahadi za Mungu ziko, lakini hatujainua kiwango cha imani inayohitajika. Hatujamfanya Yesu kuwa kimbilio, hakuwa tumaini katika roho na kweli. Unasema umemtumaini Yesu, lakini ukishikika kuna vile unafanya wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine akawa anashuhudia anasema kulikuja mama hapa kanisani, amekuja kesha. Sijui vilikuwaje, akaanza kuanguka, akaanza kujisira hapa chini. Haya, nasikia anaangaliwa hapa, kuna hirizi hapa. Ha? Mwangapi nayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Waja kanisani na mambo yako. Nasikia Mungu akataka kumwaibisha, maana na hirizi. Sijui mama akashikwa na kifafa gani. Nasikia nguo ikaja juu akaonekana hapa amefunga nini? Ha? Wewe Yesu ni kimbilio wewe. Nauliza Yesu ni kimbilio hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana anakungojelea umfanye yeye kuwa kimbilio. Hapo ndio ataanza kuingilia kati maishani mwako, aanze kukuonyesha kwamba ni Mungu. Wewe shida yako ni kwamba ukipatwa na shida unampita Yesu hapa, uanze kuangalia njia zingine mpaka zikishindikana ndio unarudi kwa Yesu. Usitarajie. Usifanye. Maana ni kama yule aliyepita hapo kwenye boma akaona njia kumbe ya watoto kwenda kujisaidia, alafu baadaye ukochererwaje? Hata mimi mtu mwenyewe unamwambiaje mtu kama unamwambiaje mtu kama umepita ukaona ni njia hivi ndio umeenda kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa la Mungu lazima lifundishwe, liinue kiwango cha kumwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mwanamke alisema hivi na wapangaji wenzangu mchana lunch, anasema huyo mtu anayesimama dirishani kwa huyu hapigiki. Haya mawe mnayoyaona basi wanampiga yeye na hapigiki. Ulikuwa unataka kumpiga ufanye nini? Anataka kuingia ameshindwa. Hawaingii na mlangoni kumbe. Kumbe hawaingii na mlangoni. Wachawi hawaingii na mlangoni basi kumbe. Hawaingii na mlangoni. Wewe ndio unaingia na mlangoni lakini mchawi haingii na mlangoni. Haya sasa mlango huko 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 nyuma unataka nini? Nilipomuuliza anasema huwa nimekuja kujisaidia. Hicho choo kiko kwingine. Haya huku kwangu hapa dirishani kwangu haja kujisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunastahili kuinua kiwango cha imani. Hiyo ni hatua ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tuinue kiwango cha kumwamini Bwana. Tumwamini Bwana katika hali zetu zote. Tumfanye kuwa kimbilio. Wakati shida inakuja, umkimbilie yeye kwanza. Hiyo ni hatua ya kwanza. Andika mahali. Maana nitakwasiri. Andika mahali, alafu utaniambia. Andika mahali. Andika mahali alafu unipatie. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni hatua ya imani. Hiyo ni hatua ya imani. Unaambiwa huoni zile ahadi zilizoahidiwa kwa sababu hujainua kiwango kile cha imani inayotakikana. Na nimekufundisha kwamba uinue kiwango cha kumwamini Bwana, mfanye yeye kuwa kimbilio. Jambo la kwanza, waanza na wapi? Ni tatizo gani limetokea katika maisha yako? Waanza na wapi? Andani maanya iye.
Anda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo hivi ambapo kuna mahindi, kuna wengine wachokozi, maana anaachilia ng'ombe sije zilisha mahindi kwa makusudi. Anakutafuta kutafuta. Wewe mtu wa Mungu unafanyaje? Mahindi yameliwa na ng'ombe. Wale mnanimala mtanipata kwanza nini mna manyogala. Bwana Yesu asifiwe. Badala umwendee Mungu umshtakie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwaka karibu miaka 3 imepita, nikapigiwa simu karibu saa 6 usiku na mshirika kule Birini anaitwa Sifa, pale kwa boma ya Taka, hao kwa jahazi hapo mbele hapo kunaitwa kwa Taka. Akawa ameibiwa mbuzi yake, ile mbuzi ambayo hiki kidevu unaweza kuishika ukakifanya ndio kamba ya kuivutia. Ndege iliyokulia kama ndio Kiswahili basi. Ikaenda mbuzi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbuzi kubwa ikaibwa. Alisikia hiyo kelele ya kwamba kuna kitu kinaendelea huko, kuna la mbuzi kwa jikoni. Alipotoka hivyo akawaona kabisa wale wanaenda naye. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo hii Christmas ilikuwa karibu, mbuzi basi hiyo ya kiume kama hii
ni pesa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikufundishe kumtumaini huyu Yesu, maana humuoni kwa sababu wewe hujaifikia kile kiwango. Nimekwambia lazima kuna kiwango cha imani ni uinue. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliponipigia simu akaniambia, mchungaji, nimesikia huko jikoni basi kelele kelele, natoka hivi watu wameiba mbuzi yangu, tena wameacha zile ndogo ndogo, wameenda kuchukua hilo lidenge langu, kama ndio Kiswahili, hilo lidenge langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile mbuzi zile za kiume ambazo hata ukipita kwa hiyo boma unasikia harufu kwamba hapo kuna mbuzi. Inatoa harufu yake mbuzi kama hiyo. Sasa nikashangaa, sasa huyu ananipigia saa hii usiku, ana imani namna gani huyu? Nikamwambia tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa mnamjua nyinyi hapa. Tukaomba na Sifa huo usiku. Nikaambia hivi, Mungu, wewe si afadhali umtumainie Bwana. Anza kumfanya Yesu kuwa kimbilio, ili ukiomba Mungu wa mbinguni asikie, ajue kuna mtumishi wangu ameomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya hayafanyiki kwa mtu ambaye ana kimbilio zake mpaka utakapomfanya Yesu kuwa kimbilio. Tuliomba na kabla ya robo saa niliambia Mungu, hao waizi wa hiyo mbuzi hapo wamefika, waone kitu ambacho tangu wazaliwa hawajakiona na waiachilie. Hivyo ndio ulisema. Kabla ya robo saa kuisha, ananipigia tena sema, Pastor, mbuzi hii imerudi. Waliona nini hawa waizi? Nasema waliona nini hawa waizi?
Kabla ya robo saa kuisha.
Nilisema Mungu hapo walipofika waone kitu ambacho tangu wazaliwa hawajakiona waachilie. Kabla ya robo saa kuisha, simu inaingia, anashika anasema, Pastor, mbuzi yangu hii imerudi. Waliona nini hata wakaiachilia? Nauliza, waliona nini hata wakaiachilia? Kwa kuwa yeye amemfanya Yesu kuwa kimbilio lake. Alimpigia mchungaji kwanza. Wewe saa hiyo hiyo ungetoka ukaenda Kisurini usiku kwenda piga ripoti, maana ndenge yako imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Ama hiyo mtaa mzima ungejua. Asena zoni mule wale sana ndenge yangu za kwenda. Basi ukalia kama ambavyo fulana mtoto, kumbe ni ndenge imeenda. Simkimbilie Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hivyo hili fundisho ni refu. Hili fundisho ni refu na hatuwezi kulimaliza, lakini nataka tuangalie jambo lingine alafu tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni utiifu. Nimesema kiwango cha imani cha kumtumaini Mungu lazima kukiinue kufikia hiyo stage ambayo ahadi za Mungu zitakuwa ni zinadhihirika maishani mwako.
Hatua nyingine ni utiifu. Hili somo liko na viwango tofauti tofauti. Utiifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anakungojelea kiwango cha utiifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linaagiza hivi.
Wewe unafanya vipi? Je,
Unalitii neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo mpaka Abrahamu Mungu aseme kwamba sasa nimejua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitembea na Ibrahimu, lakini kulifika kiwango cha utiifu. Kiwango cha nini? Alipomjaribu akamwambia mtoe mwanao wa pekee, alikuwa anaangalia utiifu wake. Alikuwa anaangalia, je, unamtii Bwana?
Mungu akiongea,
Je, unatii? Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu ijapo alikuwa ametembea na Mungu siku nyingi, lakini kuna kiwango ambacho alikuwa anatarajiwa afike na Mungu na akapewa mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Somee kitabu cha Mwanzo 22. 22:12. Mwanzo
22:12. Haya, tukasome Mwanzo 22 mstari wa 12. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anakutarajia ufike daraja fulani la utiifu. Kama haya madogo madogo yamekushinda, eh? Uliambiwa kabla hujachoma mahindi ulete malimbuko uje uweke hapa ndio uanze kuchoma. Yalikushinda nayo haya. Mafunzo yangu mbose mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utiifu. Uliambiwa kabla hujachoma mahindi ulete malimbuko. Zamani Wagiriama walikuwa wakachukua wakapeleka kwenye njia panda ama matano. Muulize mwenzako tena, ulileta wewe muli tena ulileta ama malimbuko ama ulianza tayari kushaga? Ulileta kule matanoni ama wachoma tayari? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatoa maagizo, anaangalia, je, utatii? Kiwango cha utiifu wako ndio hizi ahadi za Mungu zianze kudhihirika maishani mwako. Kabla hujaongea Mungu amesikia. Kuna kiwango cha utiifu anaangalia. Kiwango cha nini? Mungu akamwambia Ibrahimu, nataka saa hii unipatie mwanao, mtoe sadaka. Mungu huwa hachukui sadaka ya mwanadamu amechinjwa. Ilikuwa ni mtihani tu, anamwangalia kama kile cha thamani unaweza kumpatia Mungu. Kile cha thamani kama unaweza kwa nini? Unaweza kumpatia Mungu. Mungu akawa anamjaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anaangalia kutii kwa Ibrahimu. Sisi imani ya Ibrahimu, imani ya Ibrahimu, jaribu kama la shama nawe sadaka kumulu zinashirikisha na mwenga hii Ibrahimu hii. Twaimba Ibrahimu, lakini wajua wewe huyo Ibrahimu hapo alipopitia hiyo imani ya Ibrahimu uko nayo? Maana yeye alipopatiwa mtihani wa kile ambacho huyo mtoto amemtafuta kwa miaka 25, kisha hivyo amempata, Mungu anasema nipatie. Utabaki na huko Ibrahimu, imani ya Ibrahimu shinda majaribu jasho. Lakini je, hii imani hii ya Ibrahimu, hii imani ya Ibrahimu ambayo unaiimba, waijua ni imani ya namna gani? Maana ni imani ya kutii kiwango cha juu, Kiwango fulani ambapo ndio Mungu anakutarajia. Ndio hapa Biblia inasema mstari wa 12 anasema Mungu ndio akasema sasa nimejua. Sasa usimchinje, nilikuwa naangalia utiifu wako. Nitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango cha utiifu wako kwa haya ambayo unaagizwa na Bwana. Ukipata 100, 10 si yako, ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zikiwa 30,000, 3 si zako, ni za Mungu. Kama haya madogo umeshindwa na kutii, je, Mungu atakuthamini kwa mengine? Sasa unataka ukiomba uone mambo yakitendeka, unataka uone ahadi za Mungu zikitimia, na wewe mwenyewe tayari umeanza hayo madogo yamekushinda kutii. Yamekushinda nani? Na kama hujaaminika na haya madogo, utaaminikaje na makubwa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuangalia na haya madogo aliyokupatia. Hapa Ibrahimu alikuwa ametembea na Mungu, lakini kafika mahali akasema wacha nimjaribu huyu, nimpatie mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango cha utiifu unangojelewa ufike. Kiwango cha nini? Ambacho Bwana anakungojelea ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unatii taratibu za Mungu ama unashindana nazo? Unatii ama unashindana nazo? Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto mkitumwa mwaleta change sawa sawa? Nauliza watoto mkitumwa mwaleta change sawa sawa? Hakuna vijana huko.
Mpaka dala yende na mazi.
Mpaka dala yende na mazi. Wala julikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango cha utiifu. Hii injili si peke yao. Mara shilingi 10 haionekani kwa meza, imetoka viwazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujanja mwingi. Bwana asifiwe. Je, umwaminifu? Je, umtiifu? Bwana asifiwe. Isaya 1:19, ahadi hizi za Mungu kama utatii, Biblia inasema utakula mema ya nchi. Utakula mema Ni ahadi, lakini umeambiwa kama utafanya nini?
ya nchi. Utatii.
Hiyo kula mema ya nchi ni sawa, lakini umeambiwa mpaka ufanye nini? Uwe mtiifu ndio ufanye nini? Utakula mema ya nchi. Kuna mema katika ufalme wa Mungu.
yako mema
Mema. 19 kwa haraka.
Haya, tukasome Isaya 1 mstari wa 19. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. 20.
Hiyo tosha.
Okay.
Biblia inasema kama mtakubali na kwa hivyo ahadi iko ya mema ya nchi, lakini ni watu watakaofanya nini? Watakaotii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu watakaofanya nini? Watakaotii ndio watakula mema.
Tusomee mstari mwingine.
Tusomee mstari mwingine. Tusomee Kutoka 15:26.
25 mstari
15:26.
Haya, tukasome Kutoka 15 mstari
26.
Wa 26. Haya, mstari wa 26 panasema hivi: Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kupona hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Umeambiwa kama utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana ndipo atakapotoa magonjwa. Wewe unataka upone na utiifu huna, husikizi maneno ya Mungu anavyosema, tena unataka upone. Mwambie mwenzako, umeelewa ni kwa nini huponi? Maana husikizi, ukasikiza na ukafuatilia. Amesema kama utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo ameahidi atatoa magonjwa. Atatoa nini? Kama utaisikiza sauti ya Bwana. Je, Mungu akisema unasikiza? Je, mtumishi wa Bwana akisema Ijumaa ni kesha waja? Yeah? Biblia inasema mwaminini Bwana Mungu wenu, waaminini na manabii wake. Baada ya kuamini Mungu haitoshi, yule nabii ambaye amewekwa, nabii ni yule mchungaji aliye mbele yako, ndiye nabii wako. Unayaamini maneno yake? Oh, huu mdomo wa kujia huko utakazowera mahago na maneno ya marigiso utakazowera. Waongea wamalize, tumeshazoea sisi. Huu mdomo unaenda huko juu. Umeambiwa, Biblia inasema muaminini Bwana Mungu wenu. Hiyo ni Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Soma hapo. Nafikiri kama sijakosea ni Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Wakatoka wakaenda mpaka jangwa la Tekoa.
Haya, tukasome Mambo ya Nyakati 20 mstari wa 20 unasema hivi: Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafat akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kufanikiwa katika maisha? Nataka ufanikiwe katika kila jambo unalofanya. Huyu ambaye anaongea hapa, huyu Kasena Wambega, basi umsikize. Kama unataka kufanikiwa, hiyo Biblia imesema huyo nabii ambaye nimemweka hapo umsikize. Akisema Ijumaa uje kwa kesha upatikane. Haitoshi kwamba umemwamini Mungu, unaambiwa muamini na nabii niliyemuweka, ndipo utakapofanikiwa. Haya, wengine wanatafuta njia nyingi za kufanikiwa, kumbe ni mchungaji uweze kumsikiza naye akiongea maneno wewe unaweza kuyasikiza. Si maneno mabaya, si kama ukasikize maneno ya Makenzi. Kama ni mchungaji, wachungaji wengine nao ni wakorofi. Wachungaji wengine ni analitumia hili neno alafu anasema umeambiwa nitii, anaongea mambo yake. Anataka mtii. Hizo kondoo ana kazi ya kuzikatamikia kikaranga. Ana kazi gani? Anatumia hilo neno kwamba Mungu amesema muamini Bwana Mungu wake, Mungu Wenu ndipo mtakapothibitika, waaminini manabii wake ndipo mtakapofanikiwa. Haya yangu ameligeuza, hakuligeuza ile, anamkaraga na mafuta yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri hili neno Mackenzie alilitumia, ikabidi wasikize, maana ndio nabii wao. Ni tufunge mpaka tufe tukamwone Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona wewe wala wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mchungaji na lile analoliagiza liko sawa na neno la Mungu ni sawa. Biblia inasema kufumba na kufumbua, Yesu atatoka mbinguni, wawili watakuwa shambani, mmoja achukuliwe, mwingine aachwe. Wengine watakuwa wanasaga mahindi, mmoja achukuliwe, mmoja aachwe. Hai, kumbe imekuwa tufunge mpaka tufe ndio tuende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elisha alitumwa. Hatutasoma hii maana nataka nimalizie. Elisha baada ya kuwa Israeli imemkosea Mungu, wamegeukia kuabudu miungu. Elisha akakasirika na hasira za kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatamka maneno akasema, hii mvua haitanyesha miaka 3.5. Akauma meno. Haitanyesha miaka 3 kama haitanyesha ngo. Akauma meno. Haitanyesha. Yaani watu wamegeukia miungu, wanafanya mambo yao, wale kulikuwa ni sarakasi za kila aina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anakuja kanisani tena na mipango yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tanatanga tangarini na tane mwenga kare tama betane mwenga kare. Ni mumeo. Nauliza ni mumeo. Nauliza ni mumeo. Uhusiano wote wa kindoa, uhusiano wote wa kimwili nje ya ndoa ni dhambi. Mwambie mwenzako unasikia hiyo injili? Ametana tanga tanga lini asena. Panemengakare. Peni wako. Bwana Yesu asifiwe sana.